People, I'm Mary Gicheha here. I'm back again. Guys, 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 good morning. Mko salama nyinyi nyote? Just I want to talk for something, few words about Peter 254. Guys, tuliona vyenye kulienda jana kule kwa Senior Dave. Peter na Peter 254 na Senior Dave na Mr. Charles. Guys, on my view, Peter hakuwa msaliti. Nilikuwa nasikia watu wakisema Peter we ni msaliti, sijui nini nini nini. No, Peter hakuwa msaliti. Peter ni yule mtu ambaye tenda wema nenda zako. Alikuwa anachukua hiyo jukumu kusaidia Dante. Tuliona kama alikuwa anataka kuingilia kazi ya Senior Dave, lakini no. Ukiangalia Peter 255 ako kule kwa Ndoro, sorry, ako kule kwa Mustubichi, anashughulika mambo na tunaona anafanya kazi mzuri sana. Pia amekuja hapa akisaidia Dante, na sio kusema anamsaidia kwa sababu hamjui, anamjua ni director wa Senior Dave. The mistake alifanya ni kutojulisha Senior Dave ama direct, DCI Charles. I'm sure kama Peter 254 alijulisha DCI wa Senior Dave na Senior Dave, mambo haingefika pale. Hakuna kitu kibaya kama hawa watu wako na roho ya kusaidia. Hapagui, anafanya kulingana na vile roho yake inasikia. Kwa sababu pale wakati walikuwa Senior Dave anafanya sanitization, mlisikia akisema, Peter 254 alisema nitapigia Dave, lakini maybe kwa kuwa busy na mambo mingi akasahau. Yeye akaingia kutafuta usaidizi asaidie Dante. Mimi sikuchukulia Peter kama mtu anafanya mabaya. Ni msaada tu venye anaweza msaidia kwa sababu anajua huyu ni director wa my friend. Communication ama mambo ilienda mlama wakati hakuwa na communication ya Dave na DCI. Ndio Dante akatoka. Lakini Dave na Peter 254 they are friend. Ukiangalia Dave alipini channel ya Peter 254 kwa kumsupport. Kwa hivyo hawa watu ni watu wako friend. Na usisahau walikuwa wanaenda mission. Walikuwa wanaenda mission. And guys, mkikumbuka pale wakati DCI na Senior Dave walikuwa pale live, wakaambia Dante, hebu jiongee. Jiongee, ongea na mafans wako uone kama utapata msaada. Na Dante akaongea. Hapo hapo ndio ikaonekana kweli Dante anaweza toka, ni vile hana pesa. Kwa hivyo Dante na kama huyu Peter 254 alikuwa anatafuta msaada kwa kulingana vile aliona pale kwa channel. Juu Charles angesema hata kama hutoki mpaka ABCD. Sasa ndio Peter akatake forward kwa sababu si hata alisikia Charles Dante akiambiwa tafuta msaada kwa mafans. So hapa mimi sioni kama kulikuwa na shida kubwa. Sioni. Although DCI Fred, DCI Charles hakuwa na shida na hiyo. Shida alikuwa walitoka na njia gani? And this is a good question kwa sababu most of magaidi wanatolewa chini ya maji. Then kwa Dante, Dante ungetolewa na urudi kwa boss wako umwambie nimetoka na ABCD, nimetoka na EJ. Sasa inaonekana kama kulikuwa na kitu tunaita ugumania kwa sababu hakukuwa ametoka aje, haionekani njia mzuri ya kuonyesha huyu mtu alitoka na bodi ya hizi pesa. Kwa hivyo kuna kitu ilikuwa inaendelea. So guys, tusichukulie Peter kwa ubaya. Peter ni mtu yule wa tenda wema nenda zako. And I know after that Peter alienda mission. Na hizi mission hazimhusu, ni kusaidia, ni kujaribu kusupport hawa watu. Otherwise, huyu jamaa anafanya kazi mzuri. No matter the situation, no matter what alifanya, tumusikilie na tuendelee kumsupport kwa channel yake kwa sababu hii kazi watu hawawezi peke yao. Lazima wana need us, tuna need them because we also want to see what they are doing and that's why they are posting. So we're supposed to subscribe, to share, to do and our support also. We're supposed to support them with their financial na maombi pia, kwa sababu without prayer tutakuwa kwa mambo magumu sana. So in short, I thank each and every one. Wenye unaenda pale una comment. Hata ukicomment masuti, it's okay kwa sababu hata matusi ni comment.
Na tuendelee kuwa support guys, wacheni tuendelee, kwa sababu nowadays mambo mahali imetufikisha, hatujui, hata wewe mwenyewe hujijui. Hakuna mtu ambaye unaweza mtrust. You can't even trust the one yule ulikuwa unaona kama ni wa maana kwako, amegeuka. Enda kwa Dangandanga, Doro amekuliwa na cameraman wake. From day one watu walisema huyo ni msaliti, anamulika gaidi wakati anagoga Doro na hawezi akaambia Doro kuna shida. So you never trust anyone, trust yourself. Hata wewe kuna mahali inafika uone kweli mimi sijitrust, sijiamini, kwa sababu there is something wrong going wrong somewhere. But in all, kwa yale mambo yote ambayo tunapitia, God will remain as a God, hachenji, habadiliki. Cha muhimu ni kwamba uwe na imani, uwe muombaji. Kwa haya mambo yote hayatakuwa mzigo kwako. Kwa yale yote ambayo yatakuwa yakikujia, utakuwa alarm iko alert. You will never fail. You will never fail. You will not run for your problem. You will deal with it perpendicularly because you are always ready. Your mind, thought, and soul and body. So guys, kindly subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell kwa sababu ile kitu ambayo nitakuwa nikikuletea kila saa utakuwa wa kwanza kuiona. Like and share. May God bless you.